2025 nataka niwahakikishie wana Mbeya, sisi Chama cha Mapinduzi, sisi mkoa wa Mbeya tumekubaliana kwamba Mama Samia, Mungu ampe afya, ampe uzima, tukiweka pale ni 2025 anakwenda kumaliza 2030. Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa hatuna mgombea mwingine wa urais. Narudia tena na waandishi walinukuu hii. Hatuna mgombea mwingine wa urais 2025 zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan atakayepitia Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi mgombea wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na tumekwisha kubaliana kwamba fomu itachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi ndio mneki wa mkoa wa Mbeya, na nikishamaliza kuongea maanake wajumbe wote wanakubaliana na mimi.
Chapa makofi kwa ajili yake.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri, na hivi leo kila mtakachokiona hapa ni kwa sababu Daktari Samia ameniagiza nifanye. Upende usipende, lakini ndio ukweli. Waliomba kompyuta, nimezileta zile pale.
Chapa makofi kwa ajili yake tafadhali.
Sasa utasema kuna mgombea mwingine zaidi ya Daktari Samia hapo? Utakuwa na lako jambo na lazima likufike. Daktari Samia 2025 hana mpinzani. Tumuombee kwa Mungu afya bora na awe na sia bora na maisha marefu. Wazazi, punga mkono kwa Mama Samia hivi. Wangapi wanasema Mama Samia tena? Punga mkono hapa. Ilomba wamesema Mama Samia tena.
Tena.
Nataka niwahakikishie Daktari Samia amesema mneki ukienda usiahidi, weka maneno, chapa vitendo. Hao ndio waneki wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Vipi, hawatoshi?
Wanatosha.
Hawatoshi? Kwa hiyo tuna photocopy, sorry, tuna kompyuta na printer zimekuja.
Ndio, chapa makofi kwa ajili ya hilo.
Na nimeambiwa na mtaalamu wangu hapa, anasema walimu, na hii printer ina photocopy, hamna kuomba photocopy.
Chapa tena makofi ya shangwe na vigeregere.
Shangilia. Lakini nimewaambia walimu, nimeteta nao pale, mwakani kila mwalimu wa darasa tumemwandalia laptop moja na printer yake ili asiache kisingizio.
Makofi kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan tafadhali.
Mama Samia oye! Sasa hayo ni maneno, vitendo.
Vitendo.
Hivi kweli kama tunaweka photocopy tutashindwa kuchonga barabara hizo? Mheshimiwa Diwani, zitachongwa tu muda si mrefu, wewe tulia.